So inawezekana uko umekaa home sasa hivi una appetite ya kula, una kiu kinoma noma, afu unajiuliza ni kwamba da, ili nipate appetite ya kula alafu pia nikate kiu yangu nifanyeje? Yes, Sprite ndio kinywaji pekee ambacho kinaweza kufanya wewe ukapata appetite, lakini Sprite ndio kinywaji pekee ambacho unaweza ukanywa ukajisikia vizuri and ukakata kiu yako and ikawa safi sana. Karibu sana kwenye Sprite Bball Kings TV show, and you know this is your boy King Shua, Mr. SMC, the Soul Control himself. So vipo vitu vingi sana ambavyo tutavizungumza leo, lakini vipo vitu vingi sana ambavyo tutavi experience kwenye show ya Sprite Bball Kings TV show. So nafasi ni ya kwako wewe kudondosha comment yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv, then hapo ikawa ni vyema zaidi ndio ikawa vizuri zaidi. Sasa leo kwenye show of course tunao wachezaji kutoka timu ya Portland ambaye ni Mkali ambaye anajulikana kwa jina la Mgiriki, lakini pia tunaye Babu. Yes, lakini kutoka timu ya The Fighter tunaye jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Trophy. Hawa wote wanazungumza nyakati ambazo walizipitia kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings kwa mwaka wa 2018. Kipi ambacho kilikuwa kigumu sana ambacho kiliwafanya timu zao zikashindwa kuchukua taji la mwaka 2018 kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings? And of course hawa hapa wanatuchana vile ambavyo nyakati zilikuwa ni ngumu, lakini pia vile ambavyo urahisi ulipatikana kwenye timu zao kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings.
Maxim got beats.
Kitu kikubwa ambacho mimi nahisi kilichotezesha mwaka jana ni kwanza, nahisi wenzangu, baadhi ya wenzangu walishindwa kucheza one on one. Unajua Bball King ni mchezo wa one on one, eh? Hasa baadhi ya wachezaji wengine wa ligi sio watu wanaweza kucheza one on one, sababu ni mtu ameshazoea kuzungusha mpira, anasaidiwa. Unajua basket nyingine tunacheza kwa kusaidiana. Basketball ya hii ya Bball King ni basketball ya one on one. Kwa hiyo wengine mazingira yalikuwa magumu kwao kucheza one on one. Baraka mchezaji mzuri, anaweza kushoot. Unajua ukipata mchezaji anaweza kushoot na anaweza kuingia ndani, kumkaba ni ngumu sana. Inabidi muwe na hesabu kali pia kwenye kumkaba. Tulipotea pia kwenye kumkaba. Ndio maana tukafanya kwa sababu ni mchezaji mzuri, ndio maana ukimwacha kidogo atakushoot, atafunga, akiingia ndani anakuja kwa nguvu, atafunga.
Jina langu ni Trofimo Chemundugwao, ni mchezaji wa kutokea The Fighter. Katika msimu wa kwanza wa Bball Kings ambao ulikuwa ni mwaka 2017 nilichezea timu ya The Fighter, na msimu uliofuata mwaka 2018 pia vile vile nilichezea timu ya The Fighter. Lakini kwa mwaka huu 2019 nadhani itakuwa ni tofauti kwa sababu nadhani nitahama timu kwenda timu ya Friend Dribblers, timu ambayo iliweza kufuzu kuingia hatua ya fainali kwa michuano ya mwaka jana. Kwa sababu The Fighter niliona kwamba yale mambo au malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea kwa msimu uliopita hayakuweza kutimia. Therefore kwa sasa hivi nikaona kwamba niangalie hatua nyingine kwamba jinsi gani ninaweza kutafuta watu wengine na kutafuta changamoto mpya, wala hata kidogo hata nisogee, kwa sababu msimu wa kwanza nilifika robo finali tukatolewa na timu ya Mchenga, na msimu wa pili nilitolewa katika hatua ya kwanza kabisa. Therefore this time katika huu mwaka 2019, mwaka wenye moto kabisa, I think kwamba this time nitahama kwenda timu ya Friend Dribblers kwa sababu nataka changamoto mpya na pia vile vile niweze kupata experience mpya katika mchezo huu au katika michuano hii ya Sprite Bball Kings mwaka 2019. Kwa hiyo The Fighter tupa kule, sasa hivi ni mwendo wa Friend Dribblers. Bwana, changamoto ambayo nilikutana nayo ni kwamba experience ya players. Ukizingatia kwa sababu mwanzo wakati michuano hii inaanza mwaka 2017 still bado watu walikuwa hawana exposure ya michuano. Therefore ndio maana ikawa rahisi kwetu kwa timu yangu ya The Fighters kuweza ku advance kidogo kwenda kufika hatua ya robo finali. Lakini still msimu uliofuata watu walikuwa washapata exposure, sasa watu washapata experience na watu wakaongezeka, na pia hata wachezaji ambao walikuwa hawana uelewa zaidi kuhusiana na zile sheria ambazo zilikuwa zimewekwa kuhusiana na michuano ambayo ni michuano ya Sprite Bball Kings kwa mwaka 2017, ilipofika mwaka 2018 watu kidogo na ushindani ule ukaongezeka, therefore ndo maana hata ukiangalia tuweza kutoka katika hatua ya kwanza kabisa. Lakini this time nataka changamoto mpya, nipate experience mpya, na pia vile kuna malengo ambayo mimi binafsi kama mchezaji nilikuwa nimejiwekea na hata kama timu tulikuwa tumejiwekea, lakini hatukuweza kuyafikia. Lakini this time naona kwamba ni dhahiri kabisa mimi nitaenda timu ya Friend Dribblers, kwa sababu hata ukiangalia wenyewe ni watu wengi ambao tunafanya nao mazoezi, tuna cope up nao, na pia hata ukiangalia watu wengi ambao wa timu ya the Friend Dribblers ni watu ambao tunacheza pamoja na katika timu ya nyumbani hapa katika kiwanja cha TANESCO. Therefore ndo maana ikawa rahisi kwa mimi hata kwa wao wenyewe kuanza kunivuta kuweza kuingia katika timu ya Friend Dribblers. Ndio maana mwaka huu 2019 ni mwaka Friend Dribblers Fighters tupa kule.
Kwa jina naitwa Amur Mgiriki, ni mchezaji wa miaka mingi wa basketball na vile vile ni kocha wa timu ya DIS, Dar es Salaam Independent School. Pia niliwahi kucheza basketball timu ya polisi Zanzibar pamoja na timu ya taifa ya Zanzibar na timu ya Pazi basketball. Kikweli kitu ambacho nahisi kimetuangusha zaidi kwenye mashindano yaliyopita ya Bball King ni timu yangu, tulikuwa wengi ni wachezaji wazoefu wa muda mrefu na pia wote tupo kwenye tasnia hii kwa muda mrefu, ni makocha pia. Sasa kila mtu anatoa wazo lake, tunashindwa kukubali kwamba hapa mimi nakosea, lakini ni kocha. Ndio kilichotuangusha sisi. Kwenye timu yangu tulikuwa wachezaji wa nne hasa ni makocha. Alikuwepo Ashraf ambaye yupo vijana, alikuwepo Mohamed Mbwana ambaye yeye yupo IST, nikiwepo mimi pia kikuwepo na Tony. Kwa hiyo na bado hapo still waliongezeka watu wawili nao pia wakaingia kwenye benchi la ukocha. Kiwanjani tupo vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri, japo kuna mchezaji wetu mmoja alichelewa kujiunga na sisi kidogo, alikuwa kwenye mambo ya kifamilia zaidi, lakini hilo ambalo ndo limetuangusha. Kila mtu yeye akisema yeye anataka lifatwe. Mchenga pia watazamaji wapenzi wao wana wapenzi wengi kuliko timu yoyote, naweza kusema hivyo. Upande wa Mchenga pia kuna vijana wengi kuliko sisi wazee. Kwa hiyo vijana bado damu inachemka, wana nguvu zaidi, na ndio maana tukawa tunawaona kina Baraka na wachezaji wengine wanarusha 3 point kuliko sisi, yani wao wana mazoezi zaidi.
Ni lazima ufanye mazoezi mengi sana ili uweze kushinda kuna hicho ambacho unakifanya. Kama wewe ni mwimbaji, basi inabidi ufanye mazoezi mengi sana kuimba na kuendelea kuimba kila siku ili uweze kuwa mwimbaji bora. Kama wewe ni mfanyabiashara, basi endelea kujifunza kila siku kipi ambacho unataka kufanya kwenye biashara yako ili upate wateja wengi zaidi. Lakini pia sisi kuna Sprite Bball Kings and of course tunazo timu tofauti tofauti ambazo tumepiga nazo story, lakini hawa hapa ambao tumezungumza nao leo, namaanisha Babu Mgiriki pamoja na Trophy, wanayo matarajio yao kwa mwaka huu wa 2019, lakini pia wanatuambia vile ambavyo wanapasha ili timu zao ziweze kushinda kwa mwaka wa 2019.
Muda huu unavyonioji ndio muda ambao mimi ninatengeneza timu sasa hivi ya kwenda kupambana. Unajua mara ya kwanza timu nilitengeneza haraka haraka eh? Haraka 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 haraka. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji kuwaona kama mwalimu ilikuwa miscommunication kwamba muda mimi namwambia njoo uje ucheze, yeye ananiambia siwezi kuja, siku mechi inaanza namuona. Kwa hiyo vitu kama hivyo haviwezi kutokea. Na kingine ni hiyo one on one nilichokwambia kwamba kile tangu siku nafungwa ndio kitu nilikiona, sababu tukitolewa sisi mechi ya pili hapo tumecheza uwanja gani huu hapa nini? Kinondoni, Don Bosco hapo tukitolewa hapo. Kipindi mimi niko nje nakumbuka kama nilipigwa sijui ni ejection nikatoka. Kwa hiyo kipindi niko nje nilikuwa naangalia walivyokuwa wanakwama ndugu zangu, nilikuwa nakiona. One on one ulikuwa ni mtihani sana kucheza one on one.
Katika basketball hakuna uchawi. Cha kwanza kabisa ni mazoezi. Timu ya Mchenga ni timu ambayo ukiangalia wachezaji wake wote ni wachezaji ambao walikuwa wanafanya mazoezi tena sana mno.
Kwa sababu ni kitu ambacho kimeshuhudia, na kama mtu timu inafanya mazoezi uwanjani, end product haitadanganya. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu kama timu inafanya mazoezi, lazima tutaona tu kwamba matokeo yake yatakuja uwanjani. Na ukizungumzia kwa swala la Mchenga, Mudi ndio ama kapteni wa timu ya Mchenga ambao ni Mohamed mwenyewe Mchenga, aliweza kufanya kutulia kwa muda mrefu, alipata muda mrefu kidogo wa kuweza kuwachagua wachezaji na pia vile kupika wachezaji ambao kama kina Baraka na wachezaji wengine kina Mgosi walikuwa kina Peter wote, though ingawa wengi wao wanacheza pamoja, lakini still bado cha msingi mimi naona kwamba ni mazoezi, mazoezi, na pia vile vile walipata muda wa kucheza pamoja kwa muda mrefu, ukizingatia na ukilinganisha na timu nyingine kama ya Friend Dribblers na pia vile vile hata timu yangu ya The Fighter, wenyewe walipata muda waliweza kujiorganize mapema, na pia vile vile walikuwa hata na kocha nje ambaye alikuwa nani Babui. Na ukiangalia hata organization kuanzia benchi la ufundi walikuwa wamejipanga, na pia mazoezi, hakuna uchawi kwenye basketball, hakuna uchawi wowote. Na ukizingatia hata kwa upande wangu mimi nilivyokuwa nje, nilivyokuwa naangalia timu ya Mchenga, naona walikuwa na silaha kwa sababu kila mtu alikuwa anatimiza majukumu yake vizuri, na ukiangalia hata kuanzia kwa kina Mudi, kuanzia kwenye upande wa magadi hadi mabigman, kila mtu alikuwa anajitoa kwa sababu mazoezi tu hayatoshi. Ni je, una moyo wa kushinda, unataka kushinda? Mwisho wa siku ukiangalia Mchenga walikuwa wanajitoa kuanzia kwenye benchi, nje ya uwanja, hata ile morali ya wachezaji walikuwa nao, na pia hata vile vile bila kuwasahau mashabiki wa nje ambaye tunamuita ni mchezaji wa sita. Ukiachana na ile first five au nini five ile, ni wachezaji watano walikuwa uwanjani kwa muda ule. So hata ukiangalia support walikuwa wanaipata katika miaka yote kuanzia mwaka wa kwanza wanachukua hata mwaka wa pili, ile morali ya wachezaji, mazoezi, kujitoa, morali na pia vile vile kucheza kwa spirit, yani bila kukata tamaa. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye mchezo ule wa finali wa nusu finali walivyocheza na timu ya kina Babu, katika game 2 waliweza kufungwa, lakini hawakukata tamaa. Uliona kabisa waliweza kurudi katika game iliyofuata, wakaweza kurudi wakampiga wakaipiga timu ya kina Babu. Therefore ni kujitoa, mazoezi, morali na pia vile vile hata mashabiki ndio naona kilichowapa Mchenga ubingwa, ndio maana wameweza kusucceed na kufika hiyo hatua ambao waliofikia.
Wakati nacheza Portland kidogo mashindano yalikuwa makubwa zaidi kidogo, yameongezeka, yani wapenzi walikuwa wengi, la kwanza. La pili pia nimepeleza watazamaji ni wengi kwa sababu pia tulikuwa tunacheza maeneo tofauti.
Ili kuboresha timu ambazo zinaenda kucheza mashindano ya Sprite Bball Kings. And of course, wiki iliyopita kwenye show tulizungumza na wachezaji tofauti tofauti ambao walikuwa wanazungumzia vile ambavyo wanasajili, lakini wale ambao waliondoka kupitia timu zao. Sasa kuna timu ya Portland, of course, Mgiriki alisema kwamba ameamua kuiacha Portland kwa sababu ameona Portland yenyewe makocha wengi, kushinda tushindi, makocha wanne, inakuwaje hii? Sasa akasema yeye ameamua kujengua na kusepa. Lakini Babu leo anatuambia kwamba wao ndo walimfukuza Mgiriki kwa sababu aliona da Mgiriki mwenyewe hata kiwango chake hakiko sawa. Sasa nani mkweli? Hawa hapa wote wanatuambia. Lakini Trophy kutoka The Fighter yeye anasema kwamba yeye mwenyewe ameamua kuiacha The Fighter. Sasa anaelekea kwenye timu gani? We don't know. Si itakuwaje 2019? Maana inawezekana wengine wakaenda Mchenga. Sasa wakienda Mchenga, Mchenga sitakuwa na wachezaji 15 au 20. Nani atakubali kukaa nje, nani atakubali kuwa sabu? Hapo natania, lakini hawa hapa anatuambia.
Nilimezeshwa sumu bana na rafiki yangu mmoja ananiambia, babu, kuna mchezaji huyu hapa. Kweli ni mchezaji yule wa zamani, mimi namfahamu kwamba ni mchezaji, alikuwa mchezaji mzuri. Nienda nikaongea naye bana, Mgiriki mzima mzima bana, tunaweza tukafanya jambo hapa. Akaniambia babu, mimi niko vizuri, jambo linafanyika. Nishamwandika. Si unajua tena East Africa, basketi ya East Africa hii Bball King kidogo mambo yake sio ya chenga chenga kama tulizozoea chenga zetu, kwamba usajili leo hata wiki ijayo ukifungua leo tunaweza tukamalizana. East Africa mambo haya yalikuwa hamna. Kwa hiyo nilikuja kushtuka, jamani, mgonjwa anaenda leo, kaumia, anaenda leo. Sasa huyo mchezaji au matatizo.
Kuachana nao ni tayari nishachana nao, na wao kama wanasikia hapa ndo nishawaambia.
Nimwambie sisi tulimuacha tangu siku ile tunatolewa.
Yaani nishaachana nao.
Yeye kaamua kuachana juzi. Sisi tumemfukuza muda. Muulize hata kwenye grupu hayupo. Muulize kwenye grupu umetolewa lini, muulize.
Mimi nipo, yani kina Ashraf, kina Tony, kina Babu, mimi nishaachana nao hapa tayari, mimi nipo kwenye timu nyingine.
Mimi nimemtoa muda mrefu. Yaani sijamfukuza kwamba kucheza hawezi, mgonjwa. Hawezi kucheza, kukimbia tabu. Hakuna kitu anaweza kufanya. Naona hadi kusikiliza ilikuwa tabu. Sasa kama anakuambia tulikuwa tunachanganyana, basi ilikuwa tatizo kweli.
Kwa leo siwezi kutamka rasmi, lakini tayari timu nishajiunga nayo muda tu na nishaanza nayo mazoezi muda tu.
Ukiwa na makocha wanne kwanza ni opportunity hiyo radi. Hata NBA watu wana makocha 7. Ndio muda mzuri sasa wa kuambiana huyu anasumbua sehemu fulani, twende tukafanye kitu fulani, huyu anafanya hivi. Sababu wanaweza wakausoma mchezo kirahisi na kuweza kuwaeleza nini mnachotakiwa kwenda kufanya. Huyo bwana unaniambia kwanza, bwana Mgiriki, huyo cha kwanza huyo ndo aliyotufungisha wa kwanza. Kwa sababu kaniuzi, nimemtaja hivyo kwa sababu kaniuzi kwamba ndo aliyotufundisha. Kwa sababu kwanza hajawahi kucheza, mgonjwa muda wote, mchezaji mgonjwa muda wote, anaumwa, anakuambia eti yeye ndo alikuwa haelewi pale kocha akisema. Na japokuwa alikuwa hachezi na kuelewa alikuwa haelewi. Lakini kusema kwamba timu yangu ilikuwa mnachanganyika, hapana.
Changamoto kubwa ukiangalia hata kwa miaka yote miwili, changamoto kubwa ilikuwa ni katika swala la benchi la ufundi, kwa sababu tulikuwa hatuna kocha, na pia vile vile ukizingatia kwamba ni wachezaji ambao tulikuwa hatukutimia kwanza, kwa sababu hata wachezaji waliotakiwa ni 10. Hata ukiangalia idadi yetu sisi tuliishia 8 tu, na pia hapo ukiangalia bado ndio tulikuwa tuna baadhi ya mashabiki na watu ambao wanatusupport, lakini still bado watu ambao tunaenda kufight uwanjani, ukichukua ukiachana na wale watatu wa ligi, wataongezeka tu watano ambao walikuwa hawachezi ligi. Lakini this time yani kwa ile last time ndio maana yani kidogo changamoto ikawa ni swala la benchi la ufundi. Tulikuwa tunakosa support, na hata ukiangalia zile subs zilikuwa zinafanyika, na kuna malengo, baadhi ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kama timu hatukuweza kuyafikia kwa bahati nzuri au mbaya, lakini all in all ndio jinsi mchezo ulivyo, kuna kushindwa, kuna kupoteza, na sio hadi kufikia malengo lazima upitie vitu au vikwazo kibao hadi kuja kufikia katika ile level ya juu kabisa. Ndio maana kidogo sasa hivi nimeamua kutafuta changamoto mpya na kuweza kuangalia mbele, kwa sababu kila mtu anataka kuangalia mbele, kila mtu anataka mafanikio. Ndio maana kila mtu akaamua kutafuta usawa wake this time.
Utamu wa Sprite, EATV, EA Radio ambao wao ndio wadhamini wa mashindano ya Sprite Bball Kings, ni vile ambavyo wanasikiliza vile ambavyo vinazungumzwa kama maoni kutoka kwa wachezaji tofauti tofauti ambao walicheza kwa mwaka 2017, 2018 mashindano ya Sprite Bball Kings. So, lakini pia wachezaji wanakuwa na views zao ambazo kuna vitu wanatamani kuviona kwa mwaka 2019 kwenye mashindano ya Sprite Bball Kings. So, hawa hapa wanatuambia kipi ambacho wanatamani kiwepo kwa mwaka 2019, kipi wanatamani kiongezeke, kipi ambacho wanatamani kitoke.
Hilo swali ndio nilikuwa nalisubiri, yani kama ndio lililonileta East Africa na waandaaji Sprite, hicho ndio kilichonileta. Mwaka huu tunaomba kitu kimoja sasa, kwa sababu unajua East Africa yenyewe inaitwa EastAfricaTV, inaonekana Kenya, inaonekana Uganda, inaonekana Rwanda, inaonekana Burundi. Sasa miaka miwili mmeshatusaidia Watanzania, tumecheza wenyewe, basi tualike hata wageni kwamba wachezaji watatu wa ligi, wawili hatutaki kujua wanacheza ligi gani au yoyote, wawe foreigner, kwamba watatu wa ligi, wawili foreigner, watano wengine tutakuza kuza vipaji. Sababu huwezi ukawa unakuza vipaji afu hujui vinapoenda, vinaenda ikifikia kwenye milioni 10 mtu kachukua tayari biashara imeisha. Unajua hatuonani tena hapa katikati, hakuna jambo linafanyika. Sasa sijui tufanyeje, tuwape nchi East Africa au tufanyeje sijui. Waruhusu tu Waganda waje, sababu hiyo ndio East Africa yenyewe. Waje wa Kenya, waje wa nini.
Naomba cha kwanza, naomba kidogo mpunga uongezeke jamani, mpunga uongezeke kwa sababu unajua mpunga ndio kila kitu. Mpunga ukiongeza hata kidogo ushindani utaongezeka. Ndio ushindani ulikuwepo ni mkubwa sana kuzingatia hata ile milioni 15 ambayo ilikuwepo, lakini still mimi nadhani this time ukiongezeka hata mpunga hata kidogo usogee sogee hata kwenye 20 20 hivi kidogo, nadhani italeta kidogo changamoto na chachu. Lakini cha msingi ni kwenye sheria.
Nitaendelea kushikilia bango kwamba swala la kuwaruhusu wachezaji kutoka mataifa mengine ya ukanda wa Afrika Mashariki, tuongeze wigo, tukue. East African station kubwa sana inaangaliwa na ukanda wote wa Afrika Mashariki, inaitwa East Africa. Kwa nini tusiwaruhusu watu wengine kutoka mataifa mengine, Kenya, Uganda? Kuna wachezaji wengi, tuwaruhusu nao washiriki kwenye hii michuano, hata akiwa mmoja mmoja kwenye timu, it's okay, sio mbaya, tunaanza polepole. Mimi nilikuwa naomba tu iko East Africa.
Kwenye ushauri wangu kwa timu zote ambazo zinashiriki Bball King, ningependa waanze kufanya mazoezi mapema ili tuzidi kunogesha huu mchezo, na pia wapenzi wawe tayari kwa kupata vitu vipya na mambo mapya. Pia ningeomba pia kama itawezekana zaidi, basi mechi nyingi zichezwe indoor. Mechi zikichezwa indoor inavutia zaidi kuliko ikichezwa outdoor. Na pia madokta ambao tunakuwa nao kwenye Bball King wengi sio uhalisia kwamba ana taaluma halisi ya udokta, anakuwa tu kwamba anaweza ile first aid akuweke barafu basi. Kwa hiyo tupate madokta ambao wana tasnia hiyo ya udokta.
Mchezaji anayenivutia ni Stephen Curry. Kwa sababu sio tu kwamba jinsi anavyocheza, sio kwamba jinsi anavyocheza na wenzake kwenye timu, jinsi anavyoshirikiana na wenzake, bali ni mchezaji ambaye ninaendana naye. Watu wengi wameweza kuniita na waweza kunifananisha kidogo na Steph Curry kutokana na position. Kwanza position ambayo ninacheza naye ni sawa, ingawa yeye ni point guard kule kwa NBA kuna timu yake ya Golden State Warriors, lakini still bado tunaendana. Kuna zile kariba ambazo nimekuwa nikimwangalia hata kupitia kwenye videos na pia vile kuweza kujaribu hapa na pale, hata game zake nizo nyingi nilikuwa ninamfuatilia na nimeanza kumfuatilia muda mrefu tu tangia anaingia NBA draft, kipindi kile kina Hasheem Thabeet. So nimekuwa nikimwangalia muda mrefu na pia nimekuwa nikimpenda tangia mwanzo anaanza hadi sasa hivi ukifikia na ukiangalia hata championship alizowapa Golden State, still bado mimi naendana naye. Ni mchezaji ambaye nikiangalia hata yeye mwenyewe tunaendana katika, ni mchezaji wa kariba yangu, tunaendana hata katika 3 point shot, katika nanili zote, yani hata michezo yetu inaendana, ndio maana nazidi kumkubali zaidi na zaidi. Kwa Bongo kuna point guard anaitwa Radi. Radi kutokea timu ya Paz. Ni mchezaji ambaye nimekuwa nikimuhusudu kwa muda mrefu kwa sababu tangia udogoni mimi nimekuwa nikimwangalia Radi Ladislaus Ikungura. Ni mchezaji ambaye sidhani ama ni point guard ambaye sidhani kama katika macho yangu mimi tangia naanza kujielewa nishawahi kumuona point guard kama huyu. Binafsi Radi ni mchezaji ambaye nimekuwa nikimuhusudu tangia niko mdogo. Nimetamani sana kucheza naye katika timu moja. Na wish kwamba ipo siku kwamba nitaweza kucheza naye. Mungu ndo anajua, lakini kiukweli kwa Bongo namkubali sana Radi. Sana sana mno.
Kiukweli naipenda sana Warriors, lakini kiukweli kwenye mapenzi yangu zaidi bado nampenda Vince Carter, japo kuwa ni mzee, ana umri wa miaka ambayo inafanana na ya kwangu, ila ndio mchezaji ambaye nampenda, Vince Carter.
Nitaendelea kukusisitiza kunywa Sprite kwa sababu Sprite ndio kinywaji pekee ambacho kinaweza kufanya wewe ukajisikia vizuri sana. Nitaendelea kusisitiza wewe kutumia kinywaji baridi pekee ambacho ni hicho cha Sprite ili kuendelea kuwa sawa sana. So kama wewe ni mchezaji wa basketball, of course kunywa Sprite. Kama wewe ni mfanyabiashara, kunywa Sprite. Kama wewe ni msanii, kunywa Sprite. Au kama unafanya mchongo wowote ule, hata kama umechill home nini, kunywa Sprite alafu ujisikie vizuri na uwe sawa sana. Of course kuna Sprite Bball Kings today. Sehemu ambayo nilijiuliza maswali mengi ni pale ambapo babu anasema kwamba umemfukuza mshikaji, afu mshikaji anakuambia mimi nimetoka mwenyewe. Wewe ulienjoy sehemu gani? Hebu niambie kupitia facebook.com/atv.tv. So, unayo nafasi ya kuendelea kujikumbusha matukio ambayo yaliyotokea kwenye Sprite Bball Kings kwa mwaka 2017 2018 kupitia website yetu ambayo ni www.eatv.tv/bball. Ukidondoka hapo unakuta kile ambacho kili happen kwa mwaka wa 2017 2018. Tumebonga sana, tumeangalia sana vile ambavyo vimezungumzwa today. Sasa hivi ni time ya mimi kusema bye bye, and of course unaweza kuondoka kupitia na mimi kwenye account yangu ya Instagram @kingshua1. Yes, of course tunamaliza show kihivyo.